Ni viwanjani tena, ni mwendelezo wa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa 4 ambapo Simba Sport Club anashuka dimbani akikipepeta pamoja na Coastal Union kutoka kule Tanga. Sasa leo ni Jumapili, Simba anashuka dimbani katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, huku Coastal Union wakiwa ni wageni. Lakini ni mwendelezo katika ile Premier League NBC, na Simba ambao wamekuwa mabingwa watetezi wa taji hili wanaingia kwenye mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi hafifu sana ya bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania Jumatano iliyopita. Lakini pia upande huo huo wa Coastal Union ambao wamepoteza kwa kiwango hicho hicho cha bao 1-0. Sasa kuelekea mchezo wa leo, makocha wote wawili wamesema kwamba vikosi vyao viko tayari kabisa na wamefanya mazoezi ya kutosha. Na nikwambie tu hii ni live kutoka pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakuwa tunakuletea mtanange huu ambao utakuwa ni mkali zaidi, huku wageni wakisema wako tayari kabisa Coastal Union, lakini pia wenyeji wanasema pale kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa Simba ambao wamekuwa ndio mabingwa watetezi wa taji hili wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanaibuka na pointi 3 leo. Na mchezo wa leo unatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa sana kwa wenyeji Simba kutokana na uwepo wa kocha mpya Thierry Hitimana ambaye huo utakuwa ni mchezo wake wa pili akiwa kama kocha mkuu baada ya kujiuzulu kwa Mfaransa Didier Gomes. Lakini Hitimana amesema kwamba watu pia lawama sana mashabiki wa timu yake kwamba wao ndio walisababisha pressure kwa wachezaji hata kupata wakati mgumu sana kwenye mechi iliyopita na Polisi, na anatarajia kufanya mabadiliko ya kikosi kwa kuweka sura mpya kabisa na zile zilizoanza. Sasa mchezo uliopita, lakini hata hivyo mfumo wa uchezaji leo huenda ikawa ukabadilika. Kwenye nafasi ya ulinzi anakwambia Kenneth Juma leo ataingia au Erasto Nyoni, mmoja hapo kati ya huo huenda ikawa akaanza katika mechi ya leo. Lakini kocha Hitimana amesema kuwa hakuna mchezaji aliye majeruhi kwenye kikosi chake na maandalizi yao yameenda vizuri kabisa kuelekea mpambano huo, ambapo alisema atakuwa na ushindani ingawa ana uhakika wa kushinda kutokana na pressure kuondoka kwa wachezaji wake. Maandalizi yetu, kocha Hitimana alisikika akisema kwamba maandalizi yetu yamekwenda vizuri mpaka sasa, vijana wangu wote wapo sawa kiafya na kiakili pia, na najua nakwenda kukutana na Coastal Union. Ni timu kubwa, timu nzuri ambayo inafundishwa na kocha mwenye uzoefu mkubwa, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunautumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani na kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea. Lakini kwa upande wa kocha wa Coastal Union Melis Medo amesema kwamba pamoja na hayo yote kikosi chake kuendelea kuimarika siku hadi siku, na amekiri kwamba mchezo huo ni mgumu, lakini inatokana na kucheza na mabingwa watetezi, hivyo yuko tayari kabisa kushusha kikosi chake dimbani na kusema kwamba Simba inaingia kwenye mchezo huu ikijivunia ushindi wa mabao 7 dhidi ya Coastal Union katika msimu uliopita Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu wa 2020-2021 uliopigwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Wakati huo huo, katika mchezo wa Ligi Kuu uliochezwa jana, Mtibwa Sugar imekula kichapo cha bao 1-0 kutoka pale Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Mabao ya Dodoma Jiji yaliyofungwa na Seif Heri dakika ya 60. Sasa na nitakuletea kile kikosi kizima cha Simba Sport Club, ile first 11, lakini pia kikosi kile cha Coastal Union ile first 11, ujue ni nani anaanza na ni nani atakuwa benchi na kocha atakuwa amefanya sahihi kumwanzisha atakayeanza au la. Goalkeeper kama kawaida kwa upande wa Simba atakuwa ni Aishi Manula, midfielder Peter Banda, Meddie Kagere, John Bocco, Joash Onyango, lakini Lal Bwaila, Bernard Morrison, Erasto Nyoni atakuwepo, Duncan Nyoni, Tadeo Lwanga, basi na Shomari Kapombe. Lakini sasa tumeona msimu huu Lwanga akijitahidi sana na mchezo wake ukiimarika kadri siku Zinavyokwenda na huonekana anafanya vizuri zaidi ya wenzake, lakini pia hata Morrison amekuwa na wakati mzuri sana kwa kipindi hichi ambako anaanzishwa au kipindi hata akitokea benchi amekuwa na mabadiliko makubwa sana anapoingia dimbani. Sasa nikuletee ile first 11 ya Coastal Union, wagosi wa kaya haya atakuwepo Abubakar Abasi, huyo atakuwa ni goalkeeper na ameonyesha umahiri wake mkubwa sana katika mechi zilizopita. Hassan Kibailo, Hans Masudi, Saif Kibaki, Pasco Kitenge, Salum Ali, Mtenja Juma, Francis Mustafa, Sami Sultan, lakini Isa Abu Shehe, lakini pia Abdul Sop. Tumeona kikosi kiko sawa kama kocha alivyosema, na huenda ikawa leo ushindani ukawa ni mkubwa zaidi ya mechi zingine ambazo tulikuwa tunazitegemea. Tumeona jana Yanga akimkalisha mwenzake magoli 2-0 upande wa Azam, na amevumilia kipigo hicho pale pale uwanja wa Mkapa. Sasa leo ni Simba dhidi ya Coastal Union. Je, ni nani ataibuka kidedea? Usiondoke hapo ulipo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa mashabiki wa Simba, uwanja wenu utakuwepo hapo kuona ni nini atakachokifanya kocha wetu mpya. Lakini kwa upande pia wa Coastal Union, basi uwanja upo hapo. Shuka na comment yako uone, je, ni sahihi alichokifanya kocha au la, nani angeanza na nani angebaki benchi. Sasa ni mimi na wewe tushuhudie live kabisa kupitia chaneli yako ya Kulfi Online TV. Kwa kufanya hivyo basi subscribe, like, share na comment ili pindi mpira ukianza pale saa 1 kamili upate update na notification kwa mtu wa kwanza kabisa. Usogee mbali na runinga yako, usogee mbali na simu yako, hautani on notification basi ili uwe wa kwanza kupata update pindi mechi itakapoanza. Mimi sina la ziada, ni mimi mwana michezo mwenzako